Yes, bwana, zikiwa ni siku chache tu zimepita tangu kuachia kwa kolabo mpya kabisa kati ya Diamond Platnumz pamoja na G-Nako ambayo ni G-Nako featuring Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Komando. Kuna hisia tofauti tofauti ambazo zimeanza kuibuka juu ya ngoma hiyo na hasa kipande ambacho amekiimba Diamond Platnumz. Je, kuna habari gani mpya kuhusiana na issue hiyo? Niko hapa kukujuza hayo yote. Mimi ni South B na hii ni Highlands Creation East Africa, na niko hapa kukujuza hayo yote. Nikukaribishe kwanza wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautapitwa na mwendelezo wa chochote kitakachokuwa kinaendelea katika sekta ya burudani. So kama ambavyo tunajua, kwenye trending tab sasa hivi kati ya ngoma ambayo inasumbua na kufanya vizuri ni ngoma ya Komando, na hii ni G-Nako au sio? GRR featuring Diamond Platnumz, Simba Simba la Masimba Dangote, au sio? So kufanya vizuri kwa ngoma hiyo hakujaachwa hivi hivi kutokana na kwamba maneno ya hapa na pale yameanza kuibuka, na of course ni issue ambayo kidogo imekuwa ikimwandama Diamond kwa kipindi kirefu zaidi, kutokana na kwamba kila siku ambapo amekuwa akiachia ngoma zake, basi comparison imekuwa kubwa sana ili kutaka kujua ni sehemu gani ambayo Diamond amesample ama amekopi style hiyo ya kuimba ama aina ya flow ambayo ameimba katika ngoma husika. So katika ngoma hii ya Diamond ambayo ameshirikishwa pamoja na ameshirikishwa na G-Nako, kipande ambacho anaimba Diamond Platnumz kimezua maswali mengi sana sana sana, na of course wanamitandao kama kawaida yao hawajasita kuichukua ngoma hiyo na kwenda kuipaste pembeni ya kipande cha ngoma ya Amapiano ya kwake Asake, au sio, ambayo ni ngoma ambayo imetoka kitambo kidogo, lakini Diamond Platnumz ni kama amefananisha flows zake humo ndani, au sio, rhyming pattern na vitu vingine kama hivyo, kuifananisha na ngoma ya Amapiano ya Diamond, ngoma ya Amapiano ya Asake, ambapo ngoma hizi mbili zimefanana sana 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 kutokana na kwamba Diamond ni kama amesample ile flow ambayo ameitumia Asake kwenye ngoma ya Amapiano ambayo amemshirikisha bosi wake Olamide kutokea music label ya YBNL Nation kutokea pale nchini Nigeria, au sio? So maswali yamekuwa mengi pia kwamba Diamond haamini flow zake ama shida ni nini, kutokana na kwamba amekuwa always akiwa ana sample ngoma za wale wasanii ambao yeye kwake anawaita kama inspired, kutokana na kwamba uzuri wa flow zao ndo zinamvutia Diamond Platnumz mpaka anaamua kusample. Tumeiona hiyo kwa Wizkid, tumeiona hiyo kwa Davido, tumeiona hiyo kwa Burna Boy, tumeiona hiyo sasa hivi kwa Asake, na Asake amekuwa mwingi sana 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 katika ngoma za Diamond. I don't know what's up with him na lakini ninachojua ni kutokana na kwamba ana appreciate ile issue, ana appreciate ile kitu kwamba kama kitu kimefanyika kizuri basi kusample na pia kukirudia sio jambo baya, kutokana na kwamba hakuna jambo jipya duniani. So at the end of the day, it's all about celebrating good things, au sio? Kwamba kama rhythm imetoka ni kali basi anaruka nayo na no problem. Nini comment yako kuhusiana na swala zima la Diamond kuonekana pia amekopi tena katika ngoma nyingine ama amesample tena flows nyingine, na hii this time around ni kuwa msanii Asake, au sio? Na hii sio ngoma ya kwanza Diamond kusample kutoka kwa Asake. Of course, kuna nyimbo kadhaa ambazo hapo nyuma amezisample tayari, na kama kawaida mambo yalienda akazungumza, lakini tena baada ya hapo ikawa imeisha hivyo. Nini comment yako juu ya hili? Dondosha comment yako hapo chini, usahau kulike, lakini pia kama bado hujasubscribe tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama kengele na tutakuwa nasi daima. Usahau kushare kama bado utaweza, lakini pia endelea kutazama video nyingi zinazopatikana hapa katika The Highlands Creation East Africa. Mimi